Naye mgeni wangu huyu ni mkurugenzi wa michezo wa Wizara ya Habari, Vijana na Utamaduni, Leonard Tadeo, karibu. Leo tunazungumzia miaka 10 ya michezo katika wizara hii ya habari na miaka 10 pia ya Rais Jakaya Kikwete tangu ateuliwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana.
Tadeo, tuambie maendeleo ya michezo yamekuwa kwa kiasi gani katika miaka 10 hii?
Kwa ujumla katika kipindi cha miaka 10 hii kumekuwa na maendeleo makubwa sana. Ingawa watu wengi wanaizungumzia michezo ya mashindano tu, lakini michezo ukizungumzia maendeleo tunaiangalia katika sura mbili. Moja, kuna maendeleo horizontally, lakini pia kuna maendeleo vertical. Sasa kwa sababu kazi kubwa ya serikali ni kuweka mazingira wezeshi ili wananchi wake waweze kucheza bila vikwazo. Ukiangalia horizontally tumepata maendeleo makubwa sana, maendeleo makubwa sana kwa maana ya kwamba kuna ongezeko kubwa sana la ushiriki wa michezo kwa wananchi wote kwa ujumla wake, tukizungumzia michezo jumla na tukizungumzia ushiriki wa michezo kwa watu wa rika zote, kumekuwa na maendeleo makubwa kwa maana ya ongezeko, lakini pia tumeona kumekuwa na maendeleo makubwa hata katika michezo ya mashindano kwa maana ya kwamba kumekuwa na ongezeko la ajira kupitia michezo.
Kama yapi watu wanataka kufahamu? Michezo mbalimbali ya kimataifa. Ndio.
Kwa mfano ukija katika michezo ya mashindano ukiangalia kama katika michezo ya ligi ya mpira wa miguu hivi sasa karibu vilabu vyote vinavyocheza ligi daraja la kwanza watu wote wana mikataba, maanake watu wote wana ajira ya kuaminika.
Wana ajira, okay.
Lakini pia tumeona kumekuwa na ongezeko kubwa la vijana wanaopata fursa za kwenda kucheza nje, na katika kucheza nje maanake pia wanapata ajira. Sasa yote haya ni maendeleo makubwa ambayo hasa yamefanyika katika kipindi hiki cha miaka 10. Lakini ushiriki pia wa wananchi katika michezo, kwa mfano ukija hata katika mkoa wa Dar es Salaam utaona sasa hivi, kwa mfano kama siku ya leo Jumamosi, siku ya Jumapili, utaona vikundi vingi vya jogging ambavyo vina wananchi wengi wa rika zote wakiwa wanafanya mazoezi ya viungo, na kwetu sisi tofauti na miaka mingine.
Tunatembea. Tofauti na miaka mingine.
Na kwa mfano sasa hivi tuna zaidi ya vilabu ya karibu 300 ambavyo vimesajiliwa vya michezo kwa wote, kwa maana wanafanya jogging na mazoezi ya viungo.
Ya jogging.
Sasa yote haya Tanzania nzima, Tanzania nzima kwa maana ya vilabu kama 300.
Ni Tanzania nzima au ni kwa mkoa wa Dar es Salaam?
Kwa hiyo imekwenda inaongezeka kwa kasi kubwa. Sasa yote haya ni mazingira ambayo yanawekwa na serikali kwa ajili ya watu kushiriki. Lakini pia kwenye swala la ajira tumeona pia kumekuwa na ongezeko kubwa kwa mfano katika mchezo wa riadha wa wanariadha ambao wanashiriki katika michezo mbalimbali, lakini michezo hiyo pia inawapa fursa ya kutembea na sio kutembea tu, ya kupata kipato, na kutokana na kipato hicho wako wengi pia wameanzisha miradi yao, na katika miradi hiyo pia imeweza kuwapa ajira baadhi ya watumishi. Sasa kwa maana ya michezo ya mashindano, kwa maana ya medali, hawajafanya kikubwa sana kwa maana ya kupata medali, lakini kwa maana ya wao wenyewe uwezo katika kuendelea kuishi, nadhani ni maendeleo makubwa ya kwao wenyewe kujiongezea kipato, lakini pia kuongeza ajira kwa watu wengine.
Lakini pamoja na mwamko katika miaka 10 hii tumekuwa hatushindi. Watu wanakwenda wanasafiri katika mashindano ya kimataifa kama sasa hivi naona sasa hivi timu iko kule Congo Brazzaville, wamekwenda. Yaani watu bado wanaona kama hatushindi. Nini hii unadhani tatizo?
Nadhani ndio sababu nimesema nimeagawa maendeleo haya katika hiyo timu ya Tanzania ikiwa Kongo katika ufunguzi jana.
Tanzania hii ni timu ya Tanzania eh?
Ndio sababu nimeagawa katika maeneo mawili. Moja ni nimeizungumzia maendeleo horizontally, lakini pia maendeleo vertical. Ni kweli kwamba hatujafanya vizuri zaidi kwa sababu katika kipindi fulani katikati hapa kabla ya mwaka 2005 na hasa kuanzia mwaka 2000 mpaka 2008 kulikuwa na break kidogo kwa maana ya kujenga vipaji katika ngazi za chini.
Vizuri zaidi.
Kulikuwa na usimamishwaji wa michezo katika shule.
Katika mashule ya shule.
Sasa usimamishwaji katika michezo za shule pia kwa sababu ulikuwa ni motisha kwa vijana wanaoshiriki kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano ya kitaifa. Sasa pia na michezo, ufundishaji wa michezo katika shule ukazorota. Kwa hiyo kipindi hicho tukawa na gepu kubwa ya kupata vipaji ambavyo vingeweza hapo mbele kuja kufanya kuwa ndio ambao wangeweza kuwa ni stars kwa ajili ya kufanya vizuri katika mashindano makubwa ya kimataifa.
Katika miaka 10 hii ya Rais Jakaya Kikwete tumeshuhudia kombe la dunia likija Tanzania kwa mara mbili na kombe la UEFA. Hii pia imechangia mwamko wa Tanzania kupenda, hasa nikizungumzia soka. Na tumeshuhudia pia kuna mashindano ya urembo ya kimataifa ya dunia yalikuja hapa ya utalii. Unalizungumziaje hili?
Kwa jumla ujio wa kombe la dunia, ujio wa mashindano makubwa ni kivutio na ni motisha kwa wachezaji wadogo wadogo. Sasa inawezekana tusiwe na nafasi kubwa ya kwenda kushiriki katika kipindi hiki, lakini bado inawafanya wale wachezaji vijana, wachezaji wenye talents kujiwekea malengo ya kwamba iko siku na wao sasa badala ya kuliona likija tu kwa ajili ya kutembea, wataliweza kucheza na hatimaye kushinda ili waweze kulileta.
Katika mashindano hayo?
Kwa hiyo kimsingi ile ni motisha kubwa ambayo kwa kweli serikali ya awamu ya nne imefanya kazi kubwa ya kuwahamasisha. Imefanya kila liwezekanalo. Kwa maana kuna mazingira ambapo nasema sasa uongozi kama uongozi, serikali kama serikali ina maelekezo yake, lakini ina majukumu yake pia ya kutekeleza. Na inaweza ikatekeleza ikaweka miongozo na kadhalika, lakini mwisho wa siku haiwezi ikamchukua mchezaji ikampeleka uwanjani ikasema sasa wewe cheza na usipocheza, usipopata ushindi takuchapa kiboko.
Mmoja cheza na
Sio utaratibu. Kwa hiyo ile ni motivation kwa wachezaji wa rika zote, lakini pia kwa wananchi. Na umeona katika kipindi hiki cha miaka 10 pia na hasa katika mpira wa miguu iliwafanya Watanzania wengi kuipenda timu yao ya taifa.
wapende Taifa Stars.
Sasa hili ni kubwa, ingawa timu haikuweza kufanya vizuri kama ambavyo watu walitarajia, lakini angalau yes,
Fanya vizuri kama matarajio. Nakumbuka hata kocha Maximo aliyofanya watu wakaipenda sana timu ya taifa.
yeah. Kwa hiyo angalau kazi iliyofanyika iliweza kuwarudisha wananchi kwenye timu yao ya taifa. Umeona hata katikati hapa hatukuwa tumefanya vizuri, lakini baada ya mabadiliko ya mwalimu watu tena wamerudisha nia kwamba inawezekana tukafanya vizuri, na inshallah pengine leo Mwenyezi Mungu akitujalia tutaweza kuwashinda wenzetu wa Nigeria.
Na mchezo wa leo unawaambia nini Watanzania? Wapo ambao wamekata tamaa kabisa, hawataki hata kusikia, yani hawataki hata kwenda uwanjani. Wewe kama mkurugenzi wa michezo, nini unaweza kuambia watazamaji wa TBC?
Kwanza ni kweli kwamba Nigeria ni timu kubwa, ina jina kubwa, lakini kwenye mpira kila kitu kinawezekana, kwa sababu timu kama hizi kubwa katika kipindi hiki cha miaka 10 tumepata fursa ya kucheza nazo, na matokeo yake vijana wetu waliweza kuonyesha uwezo wao mkubwa sana wakati wa kucheza.
Inawezekana cheza nazo kubwa.
Lakini pia tuna vijana wetu ambao sasa hivi nao wamekwisha wazoea hawa wachezaji wakubwa, kwa sababu wanakutana nao huko katika ligi za Afrika.
Muona kina Drogba walikuja hapa wamecheza
Katika ligi za Afrika. Kwa hiyo chochote kile kinaweza kutokea, na nina imani kwa jinsi ambavyo morali ya vijana wetu iko juu, leo wanaweza kufanya maajabu.
kutokea.
Kwa hiyo Watanzania tuwaombee, lakini pia tujitokeze tukawashangilie, tukawape support na imani wataweza kufanya vizuri.
Katika mafanikio ya michezo katika miaka 10 kulikuwa kuna migogoro mingi sana katika vyama, taasisi mbalimbali za michezo, tunaona tunashuhudia kwenye magazeti na nyinyi mmekuwa karibu kuweza kusuluhisha hapa na pale. Hili lilichangia vipi kushusha michezo kwa upande mmoja?
Kwanza niseme katika kipindi cha miaka 10 nadhani ndio kipindi ambacho kimekuwa na mafanikio makubwa katika utatuzi wa migogoro ukilinganisha na miaka kwa mfano kabla ya mwaka 2005.
Migogoro michache, migogoro iliyopita,
Tulikuwa na migogoro mikubwa sana hasa kwenye mpira wa miguu, lakini kuanzia mwaka 2005 kwa asilimia karibu 75 migogoro hiyo imepungua kwa sababu ya kuweka taratibu ambazo kwa kweli zilisaidia sana kuepusha hii migogoro.
miaka ya nyuma.